Hapo mbele, lakini hii ni muda mzuri ya kusema kwamba Mungu ni mkubwa katika maisha yetu, na kama tulipolala na kuamuka ni ile neema Mungu ametujalia. Na mimi naendelea kushukuru Mungu sababu Mungu anaendelea kunipigania mambo mengi katika maisha yangu, na pia nashukuru Mungu sababu Mungu anaendelea kunisaidia kwa mambo yote tofauti yenye naendelea kukua katika maisha yangu. Na kama mimi nasimama siku ya leo ni sababu ile neema yenye Mungu amenipatia kwa siku ya leo nipate kusimama na kutoa neno lake kwa siku ya leo kwa watoto wake. Najua mara mingi tunaenda kanisani na mara mingi tunafanya mambo mengi zaidi sana. Na ndio kwa maana kanisa lilikuwa ni kwa ajili ya kuleta mabadiliko kwa wanadamu. Kanisa lilikuwa ama kanisa liko ni kwa ajili ya mabadiliko, kwa kutubadilisha sisi kuwa Wakristo. Na kama sisi Wakristo inabidi tunakuwa tuko tofauti na wengine. Ile ndio inatuweka kuwa Wakristo, kutufanya kuwa tofauti na wengine. Shusha volume ile kidogo. Kwa ile yenyewe kuna wakawaka pale, shusha kale kama mstari ka chini. So, na siku ya leo tuko tunaenda kuzungumzia mambo tofauti kidogo. Sababu wakati tulipokuwa tuko hapa kwa kanisa ama kanisani, kuna wakati moja tulikuwa tuko tunasikia kwa ajili ya watu wanasema kwamba femme de valeur. Femme de valeur. Wakati watu walikuwa wanazungumzia ile femme de valeur, walikuwa wanaizungumzia wakimaanisha nini? Wakati watu walikuwa wanasema tuko na kikundi cha femme de valeur, ile kikundi cha femme de valeur kilikuwa kinamaanisha nini zaidi? Zaidi kama walipokuwa wakisema femme de valeur, mlikuwa mnawaona mitindo ya wao kuvaa ilikuwa ni tofauti, si vile? Mitindo yao ya kuvaa ilikuwa ni tofauti. Wakati wanaposema tuko na seremoni ya femme de valeur, ile siku wanawake walikuwa wakivaa tofauti. Wakivaa tofauti, si vile? Ile siku kabisa utaona mama anauza nguo ya bei kali, ameshonesha mshono ya tofauti na mshono ingine yenye anakuwa anavaa kila siku. Na ndio kwa maana wanasema femme de valeur. Manake hapo ukaenda kuangalia hiyo mwanamke mwenye iko na valeur ni ule mwenye anafanya nini? Anavaa vizuri, anajikamata vizuri, muonekanio wake unaonekana tofauti, si vile?
Ndio.
Na katika Biblia najua ya kwamba pia mambo iko tofauti. Wanapozungumzia ndani ya Biblia, wanapozungumzia mavazi katika Biblia, nayo pia mlengo ni ile ya kuweka mtu awe tofauti, au muonekanio wake uo tofauti na muonekanio wa watu wengine. Na ndio kwa maana siku ya leo tuko tunaenda kuzungumzia kwa ajili ya mavazi kwa wanawake. Siku ya leo tuko tunaenda kuzungumzia mavazi, ama tuko tunaenda fundishiwa kwa ajili ya mavazi. Unajua mavazi Mungu alileta ama Mavazi kwetu kwa kuvaa inamaanisha nini sisi kwa kukuwa na mavazi? Ile inamaanisha ya kwamba mavazi tunavaa sababu ya kuvicha ama ya kufunika mwili wetu, sivyo? Hii ndio inasababisha sisi tunavaa mavazi, ni kwa ajili ya kufunika mwili wetu. Na ndio kwa maana siku ya leo, sababu ya tuko tunazungumzia mavazi, watu wengi wanakamata ama kukua kwa mabadiliko ya, naweza nikasema kama ya technology ama model style. Style inasababisha mabadiliko kwa mavazi inakuwa tofauti. Zamani tulikuwa tukiona mtu akivaa nguo ya kupasuka pasuka, tayari hapo tunakuwa na ile mwakili yetu, tunaona huyo mtu ni nani?
Ni mwenda wazimu.
Tunaona huyo ni mwendawazimu. Wakati tunapoona mtu anavaa nguo ya kupasuka pasuka, tayari tunasema ule ni mwendawazimu. Lakini je, kati ya hiyo na hii hamko mnaona tofauti? Kwa leo hamuoni tofauti kwa mavazi? Ni tofauti. Sababu hizo nguo zenye tulikuwa tunasema kama wenda wazimu ndio wanavala, kwa leo watu wenye akili kamilifu inatumika vizuri ndio wanapokuwa wanaanza vaa sasa. Unaona mtu ameuza nguo ya mupya, amespend hata pesa za mingi, lakini unaangalia nguo inapasuka pasuka, magoti, nguo imechanika chanika. Sasa unaanza kujiuliza imekuwaje tu, eti njoo style ya sasa, njoo style ya sasa. Sababu yenyewe kusababisha wewe uuze ile nguo ilikuwa ni nini? Ya kuficha mwili wako. Kwa nini sasa unavaa nguo yenye inaonesha mwili wako? Kwa nini? Style. Sasa tunaanza kuangalia style inaanza kutupeleka kwa njia tofauti na kwa jinsi tulivyokuwa tukiangalia zamani. Ulikuwa ukiona mtu mwenye nywele zinachakaa, nywele sijui kama ziko kumtindo gani, unasema huyo ni nani? Ni mwenda wazimu. Lakini leo mujo imeshakuwa jo wanasema nini kama brodi kama nini? Bredi fashion, jo, eti kwa kufanya nywele kama modele gani jo fashion. Sasa hii mambo ya fashion inaanza tu fashion sasa sisi. Na kama vile Wakristo inabidi tunakuwa tofauti. Inabidi tunakuwa tofauti. Leo hatuzungumzie nywele, bali tuko tunazungumzia kwa ajili ya mavazi. Kwa ajili ya mavazi. Na hii imeenda kusababisha unaenda kuangalia watu wamekuwa na mabadiliko zaidi sana katika mavazi yao. Kumbe kwa hiyo siku ya leo tuko tunaenda angalia mavazi katika Agano la Kale na mavazi katika Agano Jipya, ili tuangalie ni namna gani kama vile Wakristo tunaweza tukakuwa mbele za Mungu. Kama vile Wakristo ni namna gani tuwe mbele za Mungu, tukikuwa tukijipresent ama muonekanio yetu mbele ya Mungu iwe namna gani. Kumbe wendo tufungulie kitabu cha Kutoka 28 kuanzia kumstari wa pili mpaka tukamatie mpaka wa 4. Kitabu cha Kutoka 28
Ndiyo, mstari wa pili hadi wa 4.
mstari wa pili tuingie mpaka pale kwa 4 kwanza, tutasimamia pale kwa 4.
Tunasoma katika jina la Yesu katika kitabu cha Kutoka. Nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri. Nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima niliowajaza na roho ya hekima Wafanyie Haruni mavazi ili kumtakasa, anitumikie katika kazi ya ukuhani. Na mavazi watakayofanya ni haya: kifuko cha kifuani na hivera na joo na kanzu ya kazi ya urembo na kilemba na mshipi. Nao watawafanyia Haruni nduguyo na wanawe mavazi matakatifu ili hanitumikie katika kazi ya ukuhani. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tayari tumeanza kuangalia mavazi matakatifu. Kwa nini wanasema mavazi matakatifu? Kwa nini wanasema mavazi matakatifu? Mavazi yote siko matakatifu.
Ndiyo.
Lakini kwa nini sasa hapo kwa hiyo msemo hapo wasema anaponitumikia avae mavazi matakatifu yenye wana describe jinsi inapasha kuwa pale? Kwa nini? Na japo hiyo Haruni ni kusema kwamba akingaliki anavala manguo, anavala nguo.
Ndiyo.
Kwa nini Mungu hakusema kwamba haya manguo tu ndio aendelee kuvaa, lakini wanasema kwamba wamushonee mavazi matakatifu? Ile inamaanisha pale ya kwamba kuna namna tofauti ya kwa jinsi tunaweza tukakuwa mbele za Mungu. Tunapokuwa tuko tunamtumikia Mungu, inabidi tunakuwa tofauti, tukivaa utofauti. Na ndio kwa maana hapo hata kwa hiyo mstari wa 3 ikiwezekana jinsi wanaendelea kuwaonesha mavazi yenye wataenda kumshonea, namna gani ile mavazi inastahili kukua, namna gani jinsi ile mavazi inastahili kukua. Inamaanisha ya kwamba tunapokuwa mbele za Mungu, mavazi yetu yaonekane kuwa yana, manake muonekanio ya mavazi iwe tofauti na kwa jinsi tunaweza tukakuwa tuko mbele za Mungu. Na hii ingawaje wanazungumzia hapa kimavazi ndiyo, lakini pia kwa njia na moja na ingine wanazungumzia namna gani jinsi Wakristo wanastahili kuwa kiimani mbele za Mungu, namna gani jinsi Wakristo wanastahili kuwa utofauti mbele za Mungu. Hiyo tutaenda kuiangalia huko tu kwenye tuko tunaendelea. Sababu unaenda soma haya hapa inaonesha mavazi namna gani. Pia ukaenda kwa kurudi nyuma katika kitabu cha Mwanzo, wakati Adamu na Hawa walipokuwa bustanini mwa Edeni, walipokuwa wamekosea, wametenda dhambi, wakijificha. Wakati walienda kujificha, ni kitu gani kinasema hapo? Tufungulie ile kitabu cha Mwanzo mstari wa 3:7-10.
Mwanzo ngapi?
Mwanzo 3:7-10, ili tuangalie ni kitu gani kilipotokea hapo.
Tunasoma Mwanzo 3:7. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupungua. Adamu na mkeo wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Tunasoma 9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? 10 akasema, Nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaenda kuangalia katika Agano la Kale pia wanaendelea kutuambia kwa ajili ya mavazi. Maana ya mavazi ni gani? Sababu hapo wakati Adamu na Hawa walipokosea, waliona ya kwamba walijikuta wako uchi. Na wakati walipojikuta wako uchi, ili kujivika na kuficha uchi wao, kufunika mwili wao, walifanya namna gani? Wakashona mavazi kwa majani ili wafanye nini? Wajifiche. Ili wajifiche. Je, wakati tumeposoma Kutoka 28 na Mwanzo 3, hapo tayari tumeshapata ya kuangalia namna gani mavazi ya namna gani jinsi tunaweza tukavaa ni ya kuficha mwili wetu. Mavazi iwe yenye kuonekana, muonekanio. Na kama vile nilivyotangulia mwanzoni kusema kwamba kulikuwa kikundi hapa cha Femme de Valeur. Hiyo siku ya kikundi cha Femme de Valeur ni kikundi chenye kilikuwa kinaonesha mivalio ya kwa jinsi wanawake wenye valeur wanastahili kuvala. Lakini siku za leo hautaona Mkristo iko wapi na mpagani iko wapi kwa mivalio ya siku ya leo. Sababu ukienda kuangalia mivalio ya siku ya leo, tunaanza enda na fashion. Neno fashion. Unaenda kuangalia mtu anavala nguo ila kifua chote kiko wazi. Kifua chote kiko wazi. Ameuza nguo ya bei kali lakini anavala nguo yenye kifua kiko wazi. Fashion. Je, hiyo kifua unaionesha kwa nani? Kwa nini unaonesha kifua chako wewe mwanamke? Sisi wanaume, mwili wetu sio wanaume na mwili wa wanawake uko tofauti. Mwanaume anaweza katembea amevala pantalo ama amevala kiloti bila kuvala triko na atatembea vizuri sana. Je, mwanamke anaweza akatembea barabarani amevala tu sketi na kifua chote kiko wazi? Na wauliza wakina mama. Hapana. Sasa kwa nini fashion imetusababisha sisi tuanze kutembea kifua wazi? Tunavaa hivyo ni kwa nini? Tunavaa hivyo kwa nini? Mavazi kama vile nimesema, mavazi siku ya leo haiko kusema kwamba wapagani wanavaa hivi na Wakristo wanavaa hivi. Siku za leo Wakristo na wapagani katika mivalio wanaenda wote na fashion. Ukienda kuangalia zaidi maharusi zote zenye zinafanyikana kanisani, maharusi zote zinafanyikana kanisani, mavazi ni ya namna gani? Utaenda kuona ule mulunga iko nafika na nguo yenye kifua yote onekana, kifua yote inaonekana na nani, naweza nikisijue kama niseme kwa lugha gani, na sijui kama niseme matiti ama niseme nini, yote iko wazi. Amevala nguo na yote iko wazi hapo, na iko anaonesha hapo. Sasa kwa nini amevala hivyo? Na hiyo siku ni siku yake ya harusi, amevaa nguo ya kupendeza, lakini sio vazi yenye iko takatifu. Sababu vazi takatifu ni ile vazi yenye inaficha mwili, si vile? Tunaweza tukarudilia tu hapo Kutoka ile mstari ya 4 jinsi inavyofasiria. Na mavazi watakayofanya ni haya: kifuko cha kifuani na naivera na joho na kanzu ya kazi ya urembo. Urembo ya urembo. Urembo ni nini kwanza? Aha. Kitu kiwe kizuri. Na kanzu ye ya nivera na joho na ya manake ikue ya urembo na kilembo, kilembo na mshipi, na wafanyie Haruni nduguye na wawe mavazi matakatifu, na yawe mavazi matakatifu yenye kuficha mwili, mwili, kuficha mwili.
Takatifu.
Sasa kwa nini wale wanawake walijiita kusema kwamba wao ni femme de valeur wakivala mavazi kwa jinsi walivyokuwa wakivaa? Wakina mama, kwa nini munaweza mkajiita kuwa femme de valeur kwa kuonesha mtindo wa mavazi tofauti na kwa jinsi mnavalaka? Okay, all right. Walitaka kuonesha culture. Walitaka kuonesha culture. Hiyo inamaanisha ya kwamba mavazi na yayo pia yanaenda na culture. Je, manyumbani kule kwenye tumetoka tofauti kwanza na muvile. Mavazi ya wanawake kule kwenye tulitoka ma village kule, wale ba villageois wenye tunasema walikuwa wanavaa namna gani? Uliona mwanamke anavala kama anavala kanzu, anavala kanzu ya mrefu ya kujifunika, si vile? Kikanzu kabisa unakiona kiko kirefu kinamfunika vizuri, hakuna nafasi yoyote kwenye kunaonekana, anavala vizuri. Lakini unapotoka unaenda muvile, unakutana kule mavazi inakuwa iko tofauti, wanaanza sema mini jipe. Je, nani hapa anaweza kusema kwamba alishakaona mgulu wa mama yake iki hii hapa? Mimi siyaiona, mimi siyaonaka hiki kipande cha chini cha mgulu ya mama yangu, mimi siyakionaka. Siyakionaka. Kwa nini? Kwa nini na yeye hapendi kuvaa mini jupe ile ili wakati anapotembea ile mgulu yake ionekane?
Haiko kwenye fashion yeye.
Yeye haiko kwenye fashion, anafata culture.
Ndiyo, ndo watoto ndiyo.
Anafata culture na sababu anafata culture ya kuficha mwili, kama vile maandiko ilivyotuambia Mwanzo kwenye 3 hapo, wakati Adamu na Hawa walipojiangalia wako uchi, wakafanya nini? Wakatengeneza manguo ya kuficha mwili yao isionekane. Isionekane. Sasa unaenda kuangalia wakati sisi tunafika kanisani na tukivala hizo fashion, tumekuwa namna gani? Wakati tunapofika kanisani tumevala fashion, tumevala sasa ile nguo ya kipande, sijui kama njoo wanasema kipande, kama kipande nini, nani gorge, kama njoo gorge, kama njoo nini, inakamatia tu hii hapa juu, hapa tu kifua tu hapa, lakini huku mabega yote iko wazi, huku kitu nani mabega yote iko wazi. Kwa nini? Kwa nini? Na sisi wanaume tunaruhusu pia wanawake wetu wavale gorge. Njoo amesema gorge. Wavale gorge, wavae nguo ya kuonesha kifua wazi kwa watu. Kwa nini? Je, unaenda kuangalia, na ndio kwa maana unaenda kuangalia wanani wa Branham. Wa Branham wanafata maandiko.
Ya namna gani jinsi wanawake wanastahili wavae, mivalio ya wanawake jinsi wanastahili wavae. Utaenda kuangalia Mbranham, inabidi wanafanya nini? Anafunika kichwa chake, inabidi anafunika mwili wake usionekane, kusiwe nafasi ya kuonekana. Ukienda kuangalia Waislamu na wao hivyo hivyo, wanawake mivalio yao unamuona anavala kanzu ndefu na akijifunika hata kichwa chake anafunika, sura yake ndio inaonekana, anafunika mwili wake. Lakini ukienda kutoka kidogo kwa makanisa za zaidi zenyewe zinaharibu mivalio ni hizi makanisa za Reveil. Hizi makanisa za Reveil ndio zinaharibu mivalio. Ukienda kuangalia katika kanisa la Wakatoliki, mivalio iko namna gani? Katika kanisa la Wakatoliki hautaonaka fashion mkanisa la Wakatoliki, hautaonaka fashion ya kusema kwamba eti umeona wale kama ni waimbaji wa nani wanafika na mamini jipe, wanafika na magorge, jo biko wanafika pale mbele, ile haitaonekanaka na hautaionaka kama wao. Ukienda kuangalia wanavala kanzu zenye zinashonwa vizuri, wale wenye tunasema wa nani tena wale wa sisters mkiingereza, mkiswahili wa nani, wa masere. Unaona? Sawa, tunakamatia wale wa masere. Unaenda kuangalia wale wa masere wakati wanapokuja wakivaa, wanavala namna gani? Mivalio yao iko namna gani? Mivalio yao inakuwa ni nguo ndefu zenye kupendeza na wakifunika kichwa chao. Kwa nini kila mara unapoangalia wanawake wanavaa nguo ya kufunika mwili wao na kichwa chao? Wanavaa nguo ya kufunika mwili na kichwa. Kwa nini? Sasa hapa tumeenda kuangalia mavazi ya kwa jinsi wanawake wanastahili kuvaa. Pia ukienda kuangalia makanisa zetu hizi za zamani kwetu tunasema Basepake. Ukienda kuangalia kanisa ya Basepake ama Sepza, walikuwa wanavaa namna gani?
Kipindi cha nyuma walikuwa wanavaa vizuri sana.
Kipindi cha nyuma walikuwa wanavala vizuri sana. Walikuwa wakivaa mavazi yenye kujifanya nini? Kujificha, kujistiri. Unaona? Mavazi yenye kujistiri kabisa. Utaona mama anafika amevala kikwembe vizuri, amevala liba yake vizuri na
Kichwa.
amefunika kichwa chake, kuvaa kitambaa. Njoo anajua tembea anaenda kanisani. Lakini leo kuko stile moja hivi ya robe yenye mimi niko naona na wanawake wengi wako wanashindwa wako wanakuwa wanajisahau sana kwa kuvala hiyo ile marobe. Kuko virobe vimoja hivi viko vinatoka sijui kama vinatoka Tanzania kama vinatoka wapi. Unaona kirobe ni kia kabambi.
Madira.
Madira.
Banaviita madira hii.
Madira. Aha. Hiki unaona ona mama amevala hiyo kikanzu hicho na iko anatembea vizuri sana na kurunguta ginza atapenda jikurunguta sababu kinafanya nini? Kinamufu. Anaona ya kwamba kinamfunika, lakini hajui ya kwamba kiko kinafanya nini? Kiko kinamuaibisha ye bila kujua kwa njia moja. Unajua kile kinguo hii mkono yake hii, kile kinguo hii mkono yake iko kikubwa, kiko kikubwa. Sasa mama anapoku na hii shingo hii iko kubwa. Sasa mama anapovala hiyo anajisahau wakati anapojigunja, anakosa kujua ya kwamba hiki kishingo chote kinateremuka hapa, kinaangalia mwili yote, nisema kwamba inafanya nini? Inaonekana. Anajisahau wakati iko najikurunguta kurunguta, anakosea kusema kwamba hii mkono hapa inafunguka. Anakosa kujua kama mambo yote huku iko wazi. Sasa unakosa kuelewa, anasema mama amevaa nguo Yenye kweli ni kikubwa kizuri, lakini kinafanya nini? Kinamwaibisha. Na ndio kwa maana hapa katika Mwanzo 28 waliona ile mapema ya kwamba tukashona nguo ya hivi ni lazima madhara yake yawe kuwa hivi. Kumbe abafanye nini? Wafanye sentire. Unaona? Ndio pale kwenyewe walizungumzia ya kusema kwamba wakuwe na mshipi. Unaona? Juu walijua hiki kinguo chenye tunashona hiki kwa njia moja na ingine kinaleta madhara. Kumbe kusudi kisilete madhara kiwe na mshipi. Unaona? Kiwe na mshipi. Na ndio kwa maana utaenda kuangalia wale wa priest Mkatolike, unaona anavala kile kinguo chake na pia anavala sentire. Jua anajua kitaporomoka tu kwa njia moja na nyingine. So wakina mama, mnapovaa mavazi mkuwe mbele ya kutoka nje, sababu unavaa vazi juu ya kufanya nini? Ya kujipendezesha we mwenyewe. Hauvale nguo juu ya kupendezesha watu, hapana, juu ya kujipendezesha we mwenyewe. Kumbe unapovaa mavazi unaangalia ni vazi gani yenye uko unavaa. Zaidi pia ukirudi kwa miaka ya nyuma, miaka ya Mobutu kwetu Kongo, miaka ya Mobutu kwetu Kongo ama Zaire jinsi ilivyokuwa ikiitwa zamani, mavazi ya wale wanamke ilikuwa namna gani? Wakati wanapo juu zamani kulikuwa ba mère chef. Unaona, ba mère chef balikuwa biko pale, na mavazi ilikuwa iko tofauti na misukio yao ilikuwa iko tofauti. Na maana na kusukiwa kwako kulikuwa uko tofauti. Kwa nini walikuwa wako wanafanya hivyo? Najua hapa kwanza sisi wote ni Wakongomani. Kwa nini wakati tulikuwa tunaona mwanamke anajipamba sana, anatia majuruji beze, anatia kama ni mapudre, anatia kama ni nini, tulikuwa tunasema eti angalia kale kamejipamba sana vile kamalaya, kambaraga. Si vile?
Ndio, ndio.
Si vile ndio tulikuwa tunasema? Lakini leo humu iko namna gani? Leo humu ni fashion.
Fashion.
Utaona mtu ameingia mudushe, ameoga na amepakala mafuta. Tena unamuona tena kule anatoka kule anapakala hivi matope musura yake. Unakosa huyu mtu amefanya namna gani?
Fashion.
Fashion. Eti jo nani makeup. Makeup. Tena uende ona mtu amepakala ile makeup, uende vala nguo, uende kuangalia nguo jinsi ilivyo kushingo ni hatari. Sasa unasema fashion nani makeup? Umeenda kuoga, ni kwa nini umeoga? Kwa kusafisha mwili wako. Kwa nini tena uharibu mwili wako kwa kujipakala tena vitu vingine vingine mwili? Na ukaenda kuangalia wale watu wa kuweka makeup, wakati hana makeup utamshangaa na utamsahau. Nifie mwenye sura yake nyororo wakati anapopakala makeup, lakini ukienda mkuta hana makeup utakosa kuelewa kama iko namna gani. Kumbe kwa hiyo wazazi wetu ama wamama zetu, wake zetu, munapokuwa mnauza nguo, mjue hiyo nguo, je, inaficha mwili wako ama la? Ukienda kuangalia kwa Agano Jipya, jinsi wanapoenda kuiko wanazungumzia mavazi na pale pia. Tusomee kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:9-10. 9-10. Timotheo wa kwanza Timotheo wa kwanza 2:9-10. Tuangalie hapo kama Paulo na yeye kwa anazungumzia nini hapo kwa
Ndiyo inasema Timotheo wa kwanza 2:9.
waraka wa Timotheo.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama ipasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda pia kuangalia hapa kwa mstari wa 9, Timotheo wa kwanza 2:9. Inaenda kuanza kusema kwamba hivyo hivyo na wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Kujistiri inamaanisha nini? Kujistiri. Aha. Wavae mavazi ya kujistiri, ya kujifunika, sio ya kujionesha, sio ya magorge ya kuonesha vifua wazi, sio mavazi ya kuonesha sijui kama hii parti njo wanaita namna gani, hii kipande kia chini cha mguu, hii mamini ya kuvala mamini jip. Sio hivyo. Mavazi ya kujistiri, mavazi ya kujifunika. Sio mini jipe. Uko unaona mtu amevala nguo lipasu, iko na lipasu. Njoo mnasema nini tena mkiingereza? Anavala lipasula.
Pasula.
Anavala lipasula, anakosa kusahau ya kwamba kila mara iko na jigunja. Anakosa kujua ile kusema kwamba akivala ile nguo ya lipasu, akijigunja, ndio unaponyooka hivi lipasu kama inaishia humu iko sawa, inaficha mwili. Lakini haujui kusema kwamba ukifanya hivi ile lipasu inafanya nini? Inapanda. Unakosa kujua ile. Unakosa kujua ya kwamba ukigujama ile lipasu imepanda juu. Mavazi ya kujistiri, ya kujifunika, ya kujificha, kuficha mwili wako. Ya kuficha mwili wako. Pamoja na adabu nzuri ya moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu. Sio kwa dhahabu na uanze umevala hivyo kisha njoo unaanza kujipamba maherene za dhahabu, mamontre za dhahabu na umejitia parfait lulu, umejitia maparfait, unanukia vizuri. Lakini kuna mahali ulikosea. Lipasu yenye imeshia sika, unavala nguo lipasu wakati uko unatembea inaishia kwenye magoti, lakini ukifulama ama ukijiguja mambo yote iko wazi kule nyuma. Unakosa kujua ile. Kumbe tunapovaa mavazi na tunafika mbele za Mungu, tuvae mavazi ya kujistiri. Mavazi, tuko mbele za Mungu tunafika tukivaa mavazi ya kuficha mwili wetu, ya kujistiri. Utaenda kuangalia pia Petro, waraka wa kwanza wa Petro, na yeye anazungumzia vile vile tu. 3, waraka wa kwanza 3:3-4. Na yeye pia anasisitiza kwa ajili ya muonekanio wa wanawake. Naye anasisitiza namna gani jinsi wanawake wanastahili kuvaa.
Tunasoma Petro wa tatu.
Wa kwanza 3, 3 3 3.
Petro wa kwanza tatu. 3 tutaishia kungapi?
Tuna manake waraka wa kwanza 3 3 4.
Ndio.
Hiyo mistari mbili tu hii.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usionekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kuangalia pia waraka wa Petro, naye anasisitizia jinsi Paulo alivyosisitizia kwa Timotheo wa kwanza 2:9-10.
Amen.
Alivyosisitizia, na yeye pia anasisitizia Kwa kuangalia namna gani jinsi ya kuvaa na mioyo yetu iwe namna gani. Tusiendelee kujipamba kwa dhahabu kwa nini na mwili, na sisi roho zetu. Sasa hapa anazungumzia kwa ajili ya ndani, sasa yapo kwa ajili ya kwa jinsi kama vile Mkristo roho zetu inabidi zinakuwa ziko zina namna gani. Ndio tusijipambe tu kwa nje, pia tujipambe pia kwa ndani, namna gani jinsi roho zetu kama vile Wakristo, roho zetu zinastahili kukua mbele za Mungu kama vile Wakristo. Na ndio vile muonekanio wetu uwe tofauti, uwe tofauti na kwa jinsi tunavyoonekana kama vile Wakristo. Watu wanapotuona watuone kwamba sisi tuko Wakristo. Wakuone unapokuwa uko unatembea, we mama uko unatembea barabarani, waseme ya kwamba wewe kweli ni nani? Ni mwanamke
Wa kujiheshimu.
wa kujiheshimia kupitia mivalio yako, wa kujiheshimia. Kwa nini unapovala kwa wanawake wetu wa Kikongomani, unapovala kikwembe yako ile depanye, unapovala depanye yako na uko unatembea barabarani, watasema nini? Watu wengine watasema nini? Wakati wanapokuona watasema, ah, huyo mama kabisa amevala vizuri mavazi yenye kujiheshimia. Sababu umevala nguo yako yenyewe inafanya nini? Inafunika mwili wako. Hiyo wameita ya kujiheshimia. Na ndio pale pale tena tunarudia, kwa nini wakina mama walisema femme de valeur wanapokuwa wakionesha mivalio tofauti tofauti, wanapokuwa wakionesha mivalio ya namna gani kinzi femme de valeur anastahili kuvala, mwanamke mwenye kuheshimiwa namna gani jinsi anaweza akavaa. Hiyo yote tuko tunaenda kuiangalilia ndani ya Biblia, yote tumeangalilia. Ni kusema kwamba inabidi wale ba femme de valeur walikuwa wanavaa mivalio ya kujistiri. Je, huko ku femme de valeur mishono ya wao yenyewe walikuwa wanavala, kulikuwa ile kama mko mnasema gorge, walikuwa wakifanya manguo ya kuonesha kifua. Nilikuwa sijawahi kuona, mimi nakuwa naangalia, nilikuwa niko naangalia ma video, nilikuwa sijawahi kuona kuko ile mshono ya gorge, ile ya kushona hii mabega iko wazi, mabega iko wazi na wanafunika tu hii matiti, niseme tu hivyo matiti ama maziwa, si vile wanafunika tu maziwa, lakini walikuwa hawaoneshi maziwa. Lakini utaenda kuangalia kanisani siku za leo, uangalie vizuri tu, wanawake kanisani sirtu wanamuke wa pastere kwa siku za leo bako wanaenda na njia, bako wanasema, bako wanaenda na neno fashion.
Fashion.
Utaenda ona mama ni bibi ya pasteur anafika kanisani amevala ile gorge na anavala nguo ya kuonesha sijui kama ni kama njoo tae, si njoo vile ya kuonesha tae, nguo ya tae njoo kuna muona iko natembea kama vile kitoto cha ng'ombe, iko natembea kama vile kitoto cha ng'ombe, kutia ile mafiere na iko natembea.
Ndio. Cha ng'ombe. Ntia mafieri
So utaenda kuangalia, je, huu ni mama wa kanisa kwanza, ni mama anayeonekana kwa watu wengi. Kwa nini avae mavazi ya kuonesha mwili wake? Kwa nini avae mavazi ya kuonesha mwili wake? Na maneno ya Mungu inaendelea kutuambia kwamba ni sharti wanawake wavale mavazi ya kufanya nini? Ya kujistiri, ya kujificha, ya kuficha, ya kuficha, ya kuficha.
ya kujistiri.
Uko unaenda kuangalia mafete kanisani, mamariage, unaenda kuangalia watoto pia ndio hivyo hivyo tu. Unaenda ona mtu wamesema eti kama njo wa donner, wasichana wale wanavala manguo na unaona na hiyo njo hiyo unaenda kuangalia watu wanapenda sana. Unaenda ona wanaume wote wamesha ikalekala pale mbele mbele, biko wanaangalia jinsi watoto biko wanacheza. Kilio Na huzuni kwa kuona uko naona uchi wa mtoto wako mbele na unaikala unasema, "Yeah, she's dancing good, she's a good dancer." Ni huzuni. Ni huzuni. Na unaona mtoto wako anavaa hivyo na wewe unashindwa kusema lolote hata. Kuko video moja hivi yenye niliona, ni kusema tu hakuna ginzi nionesha hapa, lakini ka video kamoja hivi kale ka video wakati nilikuwa niko napangilia nani mafundisho, nikafungula nikasema ni nani kwa mwenyewe alinitumia message kwa Facebook, nikaenda kuangalia na ka video kaka mbele nifungule nani kala ka video kakapita, nikaanza simamia kukala ka video kwanza nikakaangalia. Unaona tuko tunasema ya kwamba wazungu mivalio yao ni ya uchi, lakini wazungu wanavaa vizuri kupita sisi. Ndio maana neno moja ya kusema kwamba mshenzi akisirimuka anapita wembe makali. Ni kweli, ni kweli. Sababu wakati wa summer tunaenda kuangalia wazungu wanavaa mavazi ya beach wakati wako kwenye maji huko. Sasa hiyo ndio imekuwa fashion kwa watoto wetu. Sasa wanaanza vala manguo ni machupi tu ndio zenye wanaanza tembea nazo barabarani, hii kama njoo manani wanaanza masutie njo yenye tu wanaanza tembea nayo. Na waliona huyo mzungu alikuwa nayo wapi? Kubeach. Njo kwenye alikuwa kuna vala hivyo. Lakini wao sasa imeshakuwa ni public. Utaenda kuangalia hii tumefikia wapi? Tunaenda wapi? Na sisi wazazi tunaangalia wale watoto, tunaangalia watoto wetu jinsi wanavyovala hivyo, tunawaachililia hivyo tu bila hata kuwaonesha. Ndiyo, kama mtoto anashindwa kukusikia, lakini umwelekeze na umuoneshe kwa nini uko namwambia kwa ajili ama uko namkemea kwa ajili ya mavazi. Hiyo video ilinifurahisha sana. Baba alikuwa kila mara mtoto wake akivaa nguo huku kwa hivi ma fashion chambio ginzi tu tunasema fashion, anavala mapantalo huu makapitula ba jeans hivi wa vipande kapitula ka jeans kanafikia sijui kama ilikuwa ni pantalo lakini bakaikata, unaona, na anavala ubu ma njoo ba maneni tena ubu manguo ubu wa kufunika tu matiti tu hapa tu, aha, kenzu, sawa. So njo anavala ile kenzu. Sasa wakati inapofika Friday, huyo mtoto anakuwa anafanya nini? Anakuwa anavaa hivyo kwenda out. Anaenda out akivaa hivi. Kila siku baba anakuwa anamwambia, mimi sipendi hii mavazi, sio mavazi mazuri yenyewe unastahili kukuwa navaa. Sipendi kabisa. Sipendi nilikuwa nakuona unavaa hivyo tena. Baba akaenda kushop, akaenda kwenye kushop, akaleta mavazi kabisa, alikuwa ni mavazi mazuri na ilikuwa iko expensive. Alikuwa aliuza mavazi kwa expensive kabisa. Akifika akiletea nani mtoto wake. Mtoto wake kuona, dad, wewe umeniletea mavazi ya namna gani? Hii mavazi ni mavazi ya ni ya wazee hii. Hii ni wazee, sio ba nani, sio ba jeune, siwezi nikavala hii. Taonekana namna gani? Baba akisema, sawa. Aliendelea kuona mtoto wake kivala hivyo siku moja, sababu anakuwa anaenda kumpika hapo kwenye anaenda kumkamata shule, anaenda kumkamata shule. Siku moja amemsurprise. Sababu baba amesema amechoka. Baba amesema amechoka, amemkataza mtoto asikie. Unajua kitu gani kilisababisha ule mtoto anaenda kuelewa na kusikia ni kitu gani chenye babake alikuwa kunasema? Ule baba alivaa jinsi ule mtoto anakuwa anavaa. Alienda kamata nani ile kalet, ile kaptula yake yenyewe anavalaka, na anakamata nguo yake yenyewe anavalaka tu ya kuficha tu matiti. Unaona, ya kuficha tu matiti. Na anaivala, kisha anaenda kukamata mtoto yake shule. Ule mtoto wake siko na marafiki yake. Baba alifika kwenye shule huko, akatoka bila aibu.
Akaenda akakutana nani mtoto yake iko na wafrendi wake, anasema hey, fulani kuya twende. Abu kumuona sema ah. Mtoto mwenyewe akaanza kusikia aibu. Ah, daddy, daddy, what are you doing, daddy? Daddy, go in the car, go in the car, go in the car, go in the car. Daddy, no, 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 no. Hey, go, go, come, let's go, come. Baba yeye anafurahi kabisa na yuko pale. Come, let's go, let's go, let's go. Hello, anasalimia wale marafiki yake. Hello, hello, hello. Unaona? Mtoto juu ya aibu alitoka hapo hapo na kufika, anakuwa babake anakuwa na muhagi ile wakati anataka muhagi, kusukuma babake na kuingia mgari na kufunga gari. Baba akisema yes, huwa amepata kile chenye nilikuwa niko ninapata moyoni. Baba na yeye kuingia kwenye gari na kusema kwamba twende. Mtoto anamwambia baba, umegonjwa wenda wazimu, umekufa nini leo? Kwa nini umevala hivi? Baba alikala akicheka. Akikala akimuuliza, kwa nini unaniuliza hivi? Sema hapana, hauvali vizuri leo. Angalia, niko na marafiki yangu wote biko wanaanza kunicheka, wanaanza kunana eti niko na dadi mwenyewe amegonjwa wenda wazimu. Hapana. Mtoto wangu, jinsi unavyoumia moyoni na mimi ndio jinsi nilivyokuwa nikiumia moyoni wakati unapokuwa ukivala hivi. Na wakati yote niko unavala hivi, niko ninakwambia hii mivalio sio ndio mivalio kamilifu. Kuwa navala mivalio nani, nguo za kuzistiri, za kufunika mwili wako. Unajua watu wakati wanapokuwa wako wanakuona, wako na mafikiri tofauti, wako wanawaza mawazo tofauti na kwa jinsi hauko. Mojawapo watasema unavala hivyo juu ya kujujisha kwa wanaume, na chapo hiyo hauko unatafuta wanaume. Unavala nguo hii fashion yako unaivala juu ya kupendezesha watu kule nje wa kuangalie. Sawa. Je, wakati mimi nimevala jinsi wewe unavalaka, moyo wako umeumia? Eti ndio baba, moyo wangu kweli sifurahie jinsi umefika leo kwa rafiki yangu. Na mimi ndio vile, na mimi nakuwa nasikia aibu kwako wakati watu wengine wako wazazi wengine wako wanakuona, wanasema je, huyu mtoto hana wazazi nyumbani? Na ndio jinsi na mimi hivyo. Kidogo mtoto akaikala, alikuwa anasema baba, nimesikia, na kwa jinsi nimesikia unisamee. Kumbe mavazi yote yenyewe niko nao nyumbani yote tutatoa, na mavazi ile tena tafadhali unirudishia ile yenyewe ulikuwa uliniuzia. Unaona, ile inamaanisha ya kwamba mabadiliko hayafiki kama hakuna kitu chenye kimetokea mtu. Mabadiliko hayafike kama hakuna kitu chenye kinakusababisha ufanye nini? Ubadilike. Ubadilike. Fashion isitusababishe tunaanza kushindwa, tunaanza kujisahau sisi watu. Tunaanza kujisahau na kutokujua wapi kwenye tumetoka. Wapi kwenye tumetoka. Tunakosa kujielewa wapi kwenye tunatoka. Tusomee Wagalatia 3:28. Tunataka kumalizia. Wagalatia 3:28.
Wagalatia 3:28 naimba, hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Amen.
Amen. Tujue ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. Na kwa jinsi sisi ni watoto wa Mungu, inabidi tunajua na Tunakuwa wenye kuonekana kama vile watoto wa Mungu. Mabadiliko yawe kwetu kama vile watoto wa Mungu. Tukumbuke kwamba sisi ni watoto wa mfalme. Na kwa jinsi sisi ni watoto wa mfalme, ni lazima tuangalie namna gani jinsi tunaweza tukakuwa tunavala mavazi ya kujistiri. Sidhani kama batoto ba presida ama batoto ba bafalme tunakuwa tunawaona wanavala ile magorge, ama wanawake wa presida wanavala magorge. Hawavala hivi sababu wanakuwa kwamba ni watoto wa watu wakubwa. Na sisi wa Kristo pia inabidi tunajua ya kwamba tuko watoto wa mtu mkubwa, Mungu wetu wa mbinguni. Kumbe tunapokuwa mbele za Mungu tuvae mavazi ya kujistiri. Tusifate na mambo, tusiende na mambo ya dunia, fashion, sababu sisi tuko wa Kristo. Na ndio kwa maana tusijione ya kwamba wale wa zamani na wa leo ama wazee na si vajene tuko tofauti. Hapana, vajene na wazee hakuna utofauti. Kwenye mavazi ni lazima tuvae mavazi ya kufanya nini? Ya kujistiri, sababu tuko pamoja katika Yesu Kristo. Ni lazima tuwe tunaonekana, muonekanio wetu uwe tofauti. Kama vile nilivyokatishia kwetu Kongo wakati wa Mobutu, ulikuwa ukiona wambaraga kwenye mabaa. Sijui kama mlikuwa nyinyi hapa mlikuwa haiyopita huko, lakini hamutaelewa zaidi, lakini kwa wale wakubwa wakubwa wenyewe waliona wataelewa. Wakati ya Mobutu Zaire, ulikuwa ukienda kumabare, wale wambaraga wenyewe walikuwa viko kumabare, walikuwa wakivala mavazi ya kujipendezesha. Walikuwa hawavale mivalio kusema kwamba eti wanaonesha mwili yao. Kwa leo kwa sasa opposite. Leo humu wanawake wanavala manguo za kuonesha mwili wao ili wakuwe attractive kwa wanaume. Lakini wakati wa Mobutu wanawake walikuwa wakivala manguo za kujistiri, wakijipamba. Sasa wao ndio wenyewe walikuwa wakijipamba vizuri zaidi sana. Hii makeup wao walikuwa wakipiga kwa ile wakati. Walikuwa wakipiga kwa ile wakati. Utaona mtu ametia rouge baiser, ametia kama matilo kama zinapita namna gani, amesuka hizi nywele zake za nani, za uzi. Njoo unamuona mama ameikala kukiketi, unasema la. Na ndio ile yenyewe nilisema ya kwamba kwa wakati huyo ukiona mtu amejipamba hivi watasema ule ni malaya, ule ni mbaraga. Sababu wambaraga ndio wenyewe walikuwa wakivaa mivalio, wakijipamba kwa hivyo. Kumbe sisi tuko wa Kristo. Sisi tuko wa Kristo na wake zetu hamuko wa malaya, hamuko wa mbaraga. Ni kusema kwamba inabidi, sababu unapovala mavazi unaficha mwili wako. Kumbe tuangalie unapotoka ndani ya nyumba yako, mbele ya kutoka ndani ya nyumba yako, angalia kwenye kioo, uangalie, baadaye yake ujue ni namna gani uko natoka nje kwenda kwa watu, namna gani jinsi muonekanio wako, sababu jinsi unavyoonekana kule nje, jinsi unavyoonekana na ndivyo jinsi watu wiko wanafanya nini, wako wanakuidentify. Uko na kuwa identify kupitia muonekanio wako. Ni mwanamke mwenyewe hajiheshimu. Huyu mwanamke anakuwa anajifanya hivi, huyu mwanamke anakuwa hakuwa. Na ndio hivyo jinsi unavyosikia watu wako wanasema mwingine, na wewe pia ujue ya kwamba kuna nafasi na wao wako wanafanya nini, wako wanakusema pia, wako wanakusema pia. Sisikiake kibembe, lakini kuna wakati Nilipokuwa juu sienda kupati, lakini sienda kupati mie, sienda kupati. Lakini nilipoenda kupati kufete ya mdogo wangu ya wedding, nilipokuwa nikiona jinsi watoto walikuwa biko wanacheza pale, sababu walikuwa wanavala uniform. Sasa ile uniform yote wasichana wote walikuwa wanavala nani nguo ya lipasu yenye inaishia umu makwise. Manake walikuwa wanavala nguo zenye zilikuwa zinafikia umu makwise. Nilikuwa niko na mtu kule nyuma iko nasema mkibembe mbu che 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 wali kama mbala kama vitu gani na vitu gani. Mimi nasema hapo ameona. Ameona. Unaona? Hiyo inamaanisha na watoto walipokuwa wako wanacheza hapo, kuna watu wa moja, sababu ilikuwa ni ranje, watu wa baba wanaikala huku mbele huku, wanaikala huku mbele huku, ilikuwa iko demi circle. Wa baba wanaikala kwa. Lakini wakati walikuwa wiko wanaanza ona watoto walikuwa wiko wanaanza cheza, manguo zinaanza shonokala hapo mbele hapo, ili pasu ilianza kufika mpaka huku kiuno huku, watu wanaanza sema. Nilianza kuangalia wakina baba wa moja wa moja wanaanza simama, wanaanza toka. Wakina mama wa moja wenyewe nilikuwa niko nao kunyuma, nilikuwa niko nawasikia tu mkibembe, wako wanasema eti hao mwana kama mwana kama, ninasema okay, hawa biko nasema juu ya watoto yao baba nabo, ingawaje sisikie jinsi biko wanasema, lakini biko nasema kwa ajili ya watoto yao nabo hawawezi baruhusu wafanye nini, bavale jinsi wale wachezaji pale mbele wako wanacheza, sababu mivalio ilikuwa ni ya aibu, ya aibu. Mtoto akisema eti anatupa mgulu huku, mambo yote wazi, mambo yote wazi. Na fashion moja yenyewe nimekuja kugundua ya watoto wetu pia wanaanza kuharibika. Nguo ya ndani haivaliwe tena, nguo ya ndani haivaliwe tena. Kumbe tafadhali tuangalie namna gani jinsi ya kuanza kufunza watoto wetu kwa ajili ya mavalio, sababu tuko wa Kristo na watoto wetu tuwafunze namna gani jinsi mambo yanaweza kukua. Kwa kumalizia, tusomee kitabu cha Hesabu. Tusomee kitabu cha Hesabu 6:24-26. Hesabu 6:24-26. Sababu hapo tunamalizia, ili Mungu unapotoka hapa, Mungu aendelee kukubariki na kukuonesha na kukufunza utafakari neno la siku ya leo. Inamaanisha nini?
Unasema Hesabu ngapi?
Hesabu 6:24-22. Maana hizi ni kama vile baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
24
24 mpaka 26.
tunasoma. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Amen.
Amen. Kumbe tunapokuwa tukitoka hapa twende manyumbani zetu tukitafakari maneno haya ya siku ya leo, sababu unaweza ukasema ya kwamba haya ni maneno yenyeko simple, lakini tujue kama vile Wakristo, tujue namna gani jinsi ya kuzisafisha ndani na jinsi ya kuzisafisha nje, ili muonekanio wetu ujue jinsi ya kuonekana kwa watu wengine. Mungu alibariki neno lake. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua mmesikia kwa ajili ya kujistiri.